Ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi, nimewapa kiwanja, nimewapa kiwanja kiko hapa karibu hapa, kiwanja kiko kwenye kona, barabara ngapi? Watajenga ofisi, wataweka ukumbi wa mikutano ili chama chetu kiweze kikasonga mbele na kikawasaidia wananchi wao. Manake kama una ofisi, maana yake wewe umekamilika. Kama umekuwa kama wakina Mbowe, huwezi ukaitwa chama. Chama una ofisi, unaenda wapi? Yaani wewe mwenyekiti unaenda kutafutiwa nyumbani. Utakiwa mwenyekiti ukutwe ofisini na katibu. Mwananchi amekosewa, lazima alete malalamiko yako. Kama huna ofisi ataenda wapi? CCM oye! Na mimi nimelipokea na nimelifanyia kazi kwa haraka, nimewapa kiwanja na sasa hivi matofali 150 yako kwenye kiwanja. CCM oye! Na tunataka mwisho wa mwezi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tushirikiane. Nimeombea karibu katibu wetu tushirikiane ili sasa tuweke hata msingi, tuanze kwenye kozi 4, baadaye tufunike lile jengo ili sasa wananchi na wanachama wafurahi na wafanyie kazi kwenye ofisi yao. Na tayari tumeshaongea na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wenu wa kitongoji, mifuko 10 mnaenda kuchukua. Kwa hiyo mifuko ipo, matofali yapo na mifuko ipo, wako tayari kuwabeba vijana wenu, si ndio? Mmewazaa bwana? Na hii serikali ni ya kwetu, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni ya kwetu. Na sasa una shida gani mwenyekiti? Una shida ipi? Tupo. Usichoke, unawatumia vizuri hawa. Maana Unyinga hapa ndugu zangu, changamoto ni kidogo sana. Maana kuna maji yamefika mpaka wapi? Unaita kwa nani huko? Umeme nguzo zimeenda. Na barabara nimeombeni kilomita 2. Yule mtu niliyomuomba akakubali. Akachonga kilomita 2 kutoka kwa Idisomi mpaka makaburini, kutoka kwa nani huyu na kwa mkwe wangu Gimu, moja kwa moja mpaka kwa Iramba. Ametoka kwa Iramba mpaka shuleni. Na hizi ndogo ndogo, Mheshimiwa Marwa mzee wetu wa manispaa, ukatushika mkono na wewe ukaingiza ingiza kama 5 hivi. Mpigieni makofi. Kwa hiyo wananchi wetu hawa tuko pamoja, na ndio maana leo tumekuja moja kwa moja na SUMAUJATA mkoa wapo, Inspekta Hemba yupo. Yaani sisi ni cheni moja, tufanye kazi kwa kupendana, tufanye kazi kwa kuheshimiana, majungu yaishe.
Na kwa sababu naamini ndugu yako hawezi kukufanyia kwa mtoto wako namna hiyo, umeweka imani kubwa sana, huwezi kumtilia shaka. Kwa hiyo unampa lale na kijana wako kwa sababu ni baba yake mdogo, kwa sababu ni mjomba wake, kwa sababu ni kaka yake. Ukiamini kwamba ni ndugu yake atamlinda, kumbe huyo ndo anakuharibia kijana wako. Kwa hiyo tunachosema ni umakini na kuendelea kuwa karibu na familia zetu, kuzifuatilia, lakini pia kuweka ukaribu kwa watoto wetu, kwa sababu mtoto akishafanywa na mjomba anaona mjomba huyu ni kaka wa mama, sio hivyo? Hivi nikisema hapa si watagombana na mama, anaanza kuwaza hicho kitu. Alafu mimi nitaonekana vipi? Nimechonganisha mama na kaka yake, kwa maana ni ndugu. Kwa mtoto anahofia, lakini ukimwambia au kumpa ukaribu wa kukaribia, kukuelezea shida zake, wa kufanya rafiki na ukawa rafiki kwake, atakwambia kwamba mama, ukiwa kazini fulani anafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama ni binti anakwambia fulani ananishika matiti au fulani anashika sehemu zangu za siri, ndio hivyo. Kwa sababu umempa ukaribu, umemfanya rafiki, kwa naye anakuwa huru kusema na kukueleza yanayomkuta wakati wewe haupo.
Ndugu zangu wananchi wa Unyinga, mimi sina la kusema isipokuwa leo ilikuwa ni nafasi ya chama kuweza kutuletea yale waliandaa katika kitongoji hichi. Yupo mlezi wetu wa chama tawi hili, huu ndio ulikuwa hasa mkutano wake. Sisi serikali tulikuwa tunapokea na kusikiliza yale ambayo wametuletea kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Nikimwanzia Mheshimiwa Mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa na kikosi chake, amekwisha kujinadi akazungumza maneno mazuri, lakini ni magumu. Hii hali halisi ya nchi yetu tulipofikia ndiko tuliko. Hajasema uongo. Dunia iko katika utandawazi ambao ni mgumu, umekwisha kutuletea vitu ambavyo sio. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja alivyoelekeza mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa na wale wengine hata shairi lao. Kwa hiyo hapa tukishategeana tutaleta sintafahamu. Ni wajibu wa kila mmoja ngalau kwenye nafasi yake aweze kuwa mahira na kujituma ngalau tuweze kufanikisha hili. Kwa asilimia kadhaa nimesikiliza sana, kila wakisimama wanasema unyanyaso wa wanawake na watoto. Ina maana wanaume hatunyanyaswi? Wamesema, lakini asilimia kubwa hata wimbo wenyewe wanasema unyanyaso wa wanawake na watoto.
Anne Mteketa, mwenyekiti wa UWT tawi la Unyinga. Namshukuru sana mlezi wa tawi hili la Unyinga, aendelee kutupa msaada na kutoa fadhila kwa watu wote, asiwe na moyo wa choyo, aendelee kuwa na amani hivyo hivyo. Nashukuru sana, asanteni sana.
Kwa jina anaitwa Juma Pembe, ni balozi na shina namba 2 hapa tulipo kwa jamii. Tunamshukuru sana, aendelee na moyo huu huu, kwa sababu kutoa sio utajiri, kutoa ni nafsi ya mtu. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mungu aendelee kuwa anasaidia watu ya Chama cha Mapinduzi. Pia tunamwombea sana aendelee na moyo huo huo. Asanteni sana.